Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF na Trademark East Africa wamesaini mkataba wa makubaliano ya kufadhili mikutano ya biashara baina ya sekta binafsi na umma wenye thamani ya shilingi bilioni 2.7 ambao utakuwa miaka mitatu kuanzia Juni 2019 hadi 2022. Akizungumza Juni 3 baada ya utiaji saini, mkurugenzi wa Trademark Tanzania John Ulanga amesema fedha hizo zitasaidia majadiliano ambayo yatajikita katika masuala ya biashara.
Na katika eneo hilo tunafanya kazi na taasisi za miamvuli za sekta binafsi katika hizo nchi mbalimbali kuweza kuzijengea uwezo wa kuweza kufanya tafiti na kupitia tafiti hizo kuweza kufanya majadiliano na serikali au hata majadiliano miongoni mwao kama sekta binafsi. Kwa mradi huu ambao tunausaini leo ambao kama ambavyo amesema Mr. Simbeye ni wa gharama ni jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 700. Majadiliano ya kiujumla ambayo yanaandaliwa kwa ushirikiano wa sekta binafsi na serikali. Na sisi kama Trademark tunaona hilo ni muhimu, kama ambavyo pia Mr. Simbeye amesema, inasaidia katika kuboresha mazingira ya biashara.
Naye mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye amesema fedha hizo zitatatua changamoto ya ukata uliokuwa kikwazo kikubwa wakati wa kuandaa mijadala.
Kila atapita Tanzania, Rwanda atapita Tanzania, Burundi atapita Tanzania, DRC, especially DRC ya Mashariki lazima apite Tanzania. Zambia, mzigo mkubwa zaidi wa Zambia unapita Tanzania na pia Malawi unapita Tanzania. Jiografia kuliko nchi zote. Kwa maana kwamba Tanzania kwa ujumla tumepakana na nchi 8, lakini katika hizi nchi 8, nchi 6 hazina mipaka na bahari isipokuwa kupitia Tanzania. Yaani njia yao rahisi zaidi ya kufika mpaka.
Subscribe MCL Digital.